Walitangaza after amekufa, after like 2 weeks ago. Yes. Sisi kwanza si Waluhya ni sisi ni technicians wa kuangalia mwili fresh. Nikangalia akasema hii si ya leo. Ile ya baba iko ya hiyo siku. Eh? Mungu anakufanya jana hapa amekufa bana. Eh? Si ndio? Sisi ile siku Raila alikuwa wanatangaza, tunadanganya. Raila amekufa, sasa wanatangaza. Alingoja aende a process controversial bills katika National Assembly. Alafu hiyo asubuhi azisign. Alafu atangaze kifo Raila, alafu nyinyi wote attention kwa kifo Raila, msahau hizo bills. One of those bills ilikuwa inapatia William Ruto mamlaka ya kuuza state owned corporations bila idhini ya parliament. And that is why sahi all sugar factories in Kenya that were state owned zimeuzwa. And that is why sahi KPA imeuzwa. That is why sahi Bomas of Kenya imeuzwa. Yes. Sikiza. Hii story anasema ati privatization, sijui leasing ni kizungu. Kwa sababu kama umechukua, for example, sugar industries, umelease for private company for 99 years. Who will be after 99 years, William Ruto? Huyu mtu anaona sisi matako yake ama nini? Ati leasing. Niseme nisiseme? Sababu whatever terminology you are using, William Ruto, at privatization, PPP, sijui leasing, so long as umepatia private company, na hizo private company yeye na watoto wake na watu wake, proxies wake wako na shares kwa hizo private company. As we speak right now, juzi mmeona KRA Director General ametolewa, sijui amefanya makosa, alafu tena ameappointiwa kama ambassador. So kama umetoa huyu mtu is not fit to be a director general, anafanya fit to represent Kenya as an ambassador. Ile kitu Kasongo amefanya na ushuru ya Kenya, na hii mwaka June, wakati ya finance bill, because finance bill inaonyesha pia kuokota ushuru, tunaenda kufanyia William Ruto maandamano kubwa hajaiona kwa hii Kenya, kwa sababu amechukua nyadhifa ya Kenya Revenue Authority. KRA is no longer collecting revenue. Ati kuna platform ya eCitizen ambayo watu wote wanalipa pesa hapo. Hiyo platform ni ya mtu binafsi. Watu tano, Jaluo tano wamekaa hapo owning a company, wana collect pesa ya Kenya, alafu wanaona wana release kwa KRA. KRA is no longer collecting money. That is why wenye hiyo eCitizen juzi walipatwa waki withdraw 6.3 billion in cash from Equity Bank. Watu tano ndio wenye eCitizen yote. That's why ameforce pesa yote, hata alikuwa anataka school fees ya watoto ilipo kwa eCitizen, so that yeye ashike hiyo pesa kwanza. SHA, system ya SHA yote ni ya mtu binafsi. Kwanza hiyo system ya kompyuta amenunua 104 billion. Jamani, mimi nauliza, system yenyewe Auditor General ana access, Finance Minister ana access, ni mtu amekaa Dubai huku, akienda anaangalia pesa ngapi imeingia, wanachukua yao, alafu wanadeclare yao. So William Ruto, tunataka kuambia, kabla utusomee finance bill, mpaka utuambie pesa yetu ya nchi inatembea aje and how secure ile pesa ushuru ambayo tunatoa iko. And that is why nawaambia majamaa wangu, huyu jamaa tukiruhusu arudi the second term tutakwisha kabisa.